E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Karibu sana ndani ya Chris Media. Of course, moja ya taarifa ambayo inachukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii this time around ni kuhusiana na Konde Boy all the way kutoka pale Konde Gang. E bwana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost video ambayo inamuonyesha kama analishwa kitu fulani hivi kwa kutumia kijiko. So kuna mikono ya mwanadada huyu mani hajajulikana ni nani, lakini wadau wameshaanza kutia etieti, wengi wakiwa wakimtaja Kajala Frida bana, tayari amesharudi kwa Konde Boy au imekuwaje? Ni moja ya video ambayo ina trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Harmonize ameweza kupost video hiyo, lakini ameweza kuambatanisha maneno ambayo yalikuwa yanasomeka in this way. Acha tupite nayo. I mean, Harmonize ameweza kupost video hiyo na kuweza kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: I don't think anyone has this dessert before. It is a got to be dessert ever. I drove all the way from my house just for the dessert. Akiwa na maana ya kwamba bana ametoka nyuma bana, toka alikokuwepo kuweza kulifuata hilo dessert. With that ni swala ambalo limekuwa likiulizwa na walimwengu kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tuweze tukapita kwenye comment mbalimbali za social media tuone wadau wameweza kucomment nini juu ya hii post ambayo imeweza kupostiwa au bana, ambayo ikiwa ikimhusisha Konde Boy like kutokea bana pale Unyamwezini Konde Gang. So ukipita kwenye comment bana, tuone wadau wamecomment nini, lakini namuona huyu hapa anasema kwanza huyu atakuwa Nicole wala msijisumbue, lakini huyu anakwambia atakuwa Shumileta, huyu anakwambia huyu ni Diva tu, huyu anakwambia Kajala 1 2 tena zote ni lenji, lakini anakwambia Mungu ni shishi food, hamna mtu tofauti, washishi ndio mnahusika na misosi. Lakini huyu anakwambia Mwamposa, lakini huyu amemwambia Kajala, huyu anamwambia huyu ni Lulu Diva, lakini anakwambia huyu ni Noel, anakwambia huyu ni Posh Queen, lakini anakwambia kaka kapenda tena, anakwambia nchi inaelekea kumbea sana hii, lakini anakwambia mkono wa Juma Lokole huo, lakini anakwambia huyu ni Posh, anakwambia huyu ni Ibra, anakwambia mkono wa Posh, anakwambia si Kajala huyu, anakwambia hii liki wewe kweli mna habari mpaka mkono mnaochunguza, anakwambia malaika huyo, lakini anakwambia watakuwa ni mama yake, lakini anakwambia atakuwa ni bibi yake. Nakwambia huyu Makonde Harmonize anajua sana kutengeneza content. Nakwambia Rihanna anaeleweka mbona, anakwambia Lil Posh, lakini nakwambia huyo ni Fina, huyo anakwambia Posh Queen, nakwambia Kajala, huyo anakwambia unajua wewe, lakini nakwambia huyu Juma, huyu anakwambia sisi hatukuwepo jamani, eneo la tukio, hebu msituchoshe. Huyo anakwambia malaika kama anavyojiita, ila mimi namuita malaika Dalidak. Yanaitwa na pia yani sijapendi ya Vieta leo wamenila hela yangu ya kodi. Nikamwambia huo mkono sio mgeni mbona. So hizo ni comment za wadau kupitia posti ambayo imepostiwa na Harmonize kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo imeonyesha akiwa analishwa kitu fulani hivyo wadau wamepata eti who that, nani huyo ambaye Harmonize ameweza kushare naye hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja kupitia Insta story. Mimi na wewe bado tujafahamu, bado tujajua who is that, lakini achilia mbali hizo comment zote, tusubiri nini ambacho kinaendelea kujiri, kwa sababu Harmonize huenda akatusanua tena kitu ambacho kinazidi ku happen. So bana, mimi naitwa Chris JR.